Baba, tunakutukuza Baba, tunakuinua Baba, tunakusifu, tunakiri uweza wako, tunakiri nguvu zako, utakatifu wako, uaminifu wako, wema wako. Wewe ni yeye yule jana, leo na hata milele. Ulikuwako, uko na utaendelea kuwako. Tunakutukuza Mungu wetu, tunakutukuza Baba yetu, kwa kuwa Bwana imekupendeza na umetupa neema ya kuwepo tena mahali hapa. E Bwana, umetupa neema ya kujiungamanisha na ibada hii kutokea sehemu mbalimbali, wengine wakiwa kazini, wengine wakiwa nyumbani, wengine wakiwa njiani, popote pale walipo, Mungu wetu upo, kwa kuwa wewe ni Mungu uliye mahali pote, unaweza yote, unajua yote, uko tangu milele na utakuwako hata milele yote. Usifiwe Bwana. Na siku yetu ya pili ya mfungo wetu wa Ezra, wimbi la pili, tunaendelea kukutukuza Mungu, tunaendelea kujinyenyekesha ili kutafuta njia iliyonyoka mbele zako Bwana, upate kutuongoza kwa mwaka huu, upate kutulinda kwa mwaka huu, upate kutubariki, kutupa yale mema uliyoyakusudia na kuyatimiza mapenzi yako yote katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu wetu, kama mtumishi wako Ezra alipokusanyika pamoja na kundi la watu wako kando ya mto Ahava, nao Bwana wakautafuta uso wako, wakakutafuta wewe Mungu wa kweli, nawe ukawatakabali. Nasi Mungu tunaamini hivyo ya kwamba Bwana kupitia maombi haya utatuonekania, kupitia maombi haya utatujibu, kupitia maombi haya utakuwa nasi kwa namna isiyokuwa ya kawaida kwa mwaka huu, na tutashuhudia yale mambo makuu, yale mambo ya ajabu, yale mambo yaliyo mema yote uliyoyakusudia kwetu na kwa watu wetu na kwa watoto wetu na kwa nchi yetu na kila mmoja. E Bwana, yuko mahali hapa na popote pale alipo anashiriki maombi haya kwa imani ya kwamba yote yanawezekana, wala hakuna neno lisilowezekana kwako, kwa kuwa Bwana tunakuamini, katika jina lenye uweza la Yesu Kristo. Kila aliye hai na aseme amen. Pe Bwana makofi mengi ya imani, piga makofi ya imani. Haleluya, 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 haleluya. Makofi ya imani maana yake unapopiga makofi, kwanza unajua Mungu anakusikia, Mungu anapokea makofi yako, Mungu anayafurahia na Mungu anaachilia baraka kwa yale makofi ambayo unayapiga kwa imani. Imani inaenda na imani na malipo, katika jina la Yesu Kristo, amen. Basi naomba uketi. Siku yetu ya pili, nikukaribishe wewe ambaye umefika mahali hapa kando ya mto Ahava kwa imani. Haleluya. Uko mahali hapa kanisani kwetu, kanisa la Keys of Christ, lakini pia na wewe ambaye umeungana nasi na unashiriki maombi haya kwa imani kutokea sehemu mbalimbali katika dunia hii. Uko nyumbani, uko kwa kazi, uko njiani, popote pale ulipo, na kwa imani unashiriki nasi, twende pamoja. Leo Mungu amejipanga na Mungu yuko tayari kuachilia yaliyo makuu kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Kila mwenye pumzi na aseme amen. Sema ninaamini, ninaamini kwa maombi haya na mfungo huu, Mungu aliye hai, Mungu wa mbinguni atanisikia, atanitakabali, atanibariki, atanilinda, ataniongoza, atanifanikisha kwa viwango visivyokuwa vya kawaida, kwa viwango vya kimungu kwa mwaka huu, katika jina la Yesu, amen. Ombi letu la kwanza ni mfungo wa Ezra, na hili ni wimbi la pili, kwa maana ya kwamba tulikuwa na wimbi la kwanza la siku 3 wiki iliyopita, na hili ni wimbi la pili tena ni siku 3, jana, leo na kesho. Na ni maombi ya Ezra sawasawa na sura ile ya 8 ya kitabu cha Ezra, mstari ule wa 21 hadi mstari wa 23, hadi mstari wa 23. Na leo tunaenda moja kwa moja kuanza na ombi la toba, rehema na msamaha. Toba, rehema na msamaha. Kwa njia ya toba tunamgeukia Mungu. Lengo letu ni kwamba Mungu, tunaomba tusaidie kukugeukia.
Na tunaomba utusamehe, tunaomba uturehemu, utusamehe kwa namna yoyote ambavyo tuliziacha njia zako, kwa kujua au kwa kutokujua, kwa kukusudia au bila kukusudia, kwa kunia au bila kunia, lakini tuliziacha njia zako, tuliacha mipango yako, tuliacha maelekezo yako, tuliacha maono yako, tuliacha vile neno lako linatuelekeza, na badala yake tukachukua vile sisi wenyewe tunataka au vile watu wanataka, vile majirani zetu wanataka, vile ndugu zetu wanataka, vile baba zetu wanataka au mama zetu wanataka, kinyume na wewe. Lakini kwa sababu tukaacha njia yako, tukaacha uongozi wako, tukaacha uratibu wako kwenye maisha yetu, tukafata mazoea, tukafata kawaida za wanadamu, tukafata kama wengine wanavyofanya, tukafata vile, na kwa namna hiyo tukakukosa, tukakutenda dhambi, tukaiacha njia yako ya amani, tukaiacha njia yako ya baraka, tunaiacha njia yako ya uzima, tukaiacha njia yako ya mafanikio, tukafata njia zetu sisi wenyewe, tukafata kawaida zetu, tukafata namna mbalimbali, au tukafata marafiki zetu wanatuambia nini au wanafanya nini, wakati Bwana yako mambo, yako maelekezo mahususi uliachilia kwenye maisha yetu. Na leo tunaomba, tuko mbele zako ili kuomba rehema, ili kuomba msamaha, ili Mungu, kwa kuwa tuko tayari kugeuka ndani ya mioyo yetu, kwa kuwa tuko tayari kugeuka kwa akili zetu, kwa nafsi zetu, kwa roho zetu, tuko tayari kugeuka kwa nguvu zetu zote, tuko tayari kugeuka na tumedhamiria kugeuka, tumedhamiria kugeuka, kuacha zile njia ambazo si mpango wako, si makusudi yako kwetu sisi kutembea katika hizo njia. Tunaomba Mungu utupokee na tunaomba utusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu kile cha Yoeli sura ya 2 mstari wa 12 anasema, lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, na kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuomboleza. Rarueni mioyo yenu wala si mavazi yenu. Rarueni mioyo yenu wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, na ni mwingi wa rehema, naye hugairi mabaya, naye hugairi mabaya. Ni nani ajuaye kwamba hatarudi na kugeuka na kutuachia baraka nyuma yake? Naam, sadaka ya unga na sadaka ya kinywaji kwa Bwana Mungu wetu. Haleluya. Kwa hiyo tunasema leo kwa imani tunaenda kurarua mioyo yetu. Kwa imani tunaenda kurarua mioyo yetu, tunaenda kumgeukia Mungu. Tumefika mahali hapa kwa kufunga, tumefunga na kwa kulia na kwa kuomboleza, tunararua mioyo yetu badala ya mavazi, tunamrudia Mungu, tunamrudia kwa akili, tunamrudia kwa roho zetu, tunamrudia kwa hisia zetu, tunarudi kwenye njia za Mungu, tunarudi kwenye mipango ya Mungu, tunarudi kwenye maelekezo ya Mungu, tunarudi kwenye amri za Mungu, tunarudi kwenye mausia yake, tunarudi kwenye hukumu zake. Tunamwambia Mungu, tumechagua hukumu zako, tumechagua maelekezo yako, tumechagua njia zako badala ya njia zetu sisi wenyewe, au njia zile ambazo pengine tuliona ni rahisi au zinatunufaisha, lakini kama si njia zako, leo tunamwambia Mungu tumeamua kuziacha. Kama tulikuwa na ratiba zilizokuwa kinyume na mapenzi ya Mungu, tunasema tunaacha. Kama tulikuwa na mipango iko kinyume na Mungu, ni mipango ya uovu, ni mipango mibaya, ni mipango ambayo haimpi Mungu utukufu. Kama tulikuwa na mikakati ambayo iko kinyume na maelekezo ya Mungu, leo tunamwambia Mungu tumedhamiria na tumeamua kuacha yote. Kwa hiyo tunasalenda kwako, tunaomba utusikie na tunaomba utusamehe, tunaomba uturehemu, tunaomba ututakase. Kama jana tulivyosoma kwenye Isaya 53 mstari ule wa 6, kama kondoo tumegeukia njia zetu wenyewe, tumepotea, lakini maovu yetu yalikuwa juu yako wewe Yesu, maovu yetu, dhambi zetu, makosa yetu. Na leo kwa namna kipekee tunaendelea kusalenda makosa yetu, tunaendelea kusalenda maovu yetu, tunaendelea kusalenda madhaifu yetu kwako wewe, kwa kuwa peke yako umejitolea na peke yako umedhamiria kutusaidia kututoa katika hisia zetu zilizo mbaya, na tunarudi kwenye njia ya Mungu, tunarudi kwenye njia iliyonyoka. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasisitiza kwamba turarue mioyo yetu. Omba kutoka ndani, omba, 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 omba kutoka ndani ya moyo. Na kwa namna ya kipekee naomba Mungu akusaidie kuomba. Kuna maombi fulani huwa yanaitwa kuomba kwa tumbo, maombi yanayotoka tumboni, maombi yanayotoka tumboni. Haya ni maombi ya kina, maombi ya kina ambayo yanatoka ndani kabisa ya kwako, ukisema Mungu, niko tayari kutoka kwenye njia yoyote isiyokuwa ya kwako. Kama ni kwenye biashara, nina njia ambayo si yako, niko tayari kusurrender. Kama ni kazini, niko kwenye njia isiyo yako, niko tayari kuiacha. Kama ni kwenye huduma, niko kwenye njia isiyo ya kwako, niko tayari kuacha. Hata kama hiyo njia inaonekana ina promise, ina ahadi, ina ahadi nzuri, lakini kama si ya kwako leo, niko tayari kuiacha na badala yake nitembee katika njia yako. Na Mungu anasema yuko tayari kutusikia. Ni nani ajuae kwamba hata turudia na kutuachia baraka? Haleluya. Na mimi naamini baada ya maombi ya leo, zile njia za ubatili, zile njia za uovu, zile njia zilizo mbaya, zile njia za adui, zile njia zisizo za Bwana, leo utaachana nazo katika jina la Yesu Kristo. Nasema kuna mtu ataiacha njia iliyo mbaya na kuchukua njia iliyo njema. Biblia inatuambia njia ile ni nyembamba, njia ya Mungu ni nyembamba, lakini njia ya kupotea, njia ya uharibifu ni pana na inavutia. Inawezekana ina ahadi nyingi, inasisimua unapoiona au unapoionja, lakini kama ni njia ya upotevu, leo you will not care. Hautajali kama ni njia tamu, utakuwa tayari kuibwaga. Haleluya. Utakuwa tayari kuiacha. Haleluya. Utakuwa tayari tena willingly kabisa, kwa hiari yako mwenyewe, kwa kupenda na kwa kufurahi, utaiacha ile njia mbaya, na njia ya Mungu itawekwa ndani yako, itawekwa kwenye moyo wako, itawekwa kwenye akili zako, itawekwa kwenye hisia zako, kwenye mawazo yako. Njia ya Mungu itaingia kwenye kupanga, njia ya Mungu itaingia, na automatically utaanza kutembea kwenye njia hiyo ya Bwana kuanzia leo, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Nimkaribishe mtumishi ambaye ameandaliwa kwa ajili ya kutuongoza kwenye ombi hilo la kwanza, ombi la kuomba toba, kuomba kumgeukia Mungu, kuomba rehema na kuomba msamaha wa Mungu. Karibu mtumishi, upige makofi kwa Mungu anapokuja mahali hapa ili kutuongoza. Mpigie Bwana makofi mengi.
Tunamshukuru Mungu kwa muda una sahihi, nami ninakuja mbele za Mungu kwa muda una sahihi. Huu ni mfungo wetu wa pili wa Ezra, mfungo ambao Ezra na kundi lake lote walijinyenyekeza mbele za Mungu ili kutafuta njia iliyo sahihi ya Mungu. Nasi ndio akina Ezra. Sasa tuko mahali hapa tumejinyenyekeza mbele za Mungu, tunaenda kuomba toba, tunaenda kugeuka tumrudie Mungu wetu pale tulipojikwaa. Bwana anasema angalia sehemu gani ulipoanguka ukatubu haraka sana. Mungu anasema usipofanya hivyo atakuja upesi, ataondoa kinara chako. Na Bwana akishaondoa kinara, inamaanisha nguvu za Bwana zitakuwa nawe, wala nuru yake haitakuwa na wewe. Kwa hiyo Bwana anasema utubu haraka sana pale ulipojikwaa, ugeuke umrudie Mungu wetu. Haleluya. Basi nasi tunakwenda kusoma kile kitabu cha Isaya sura ya 53 na ule mstari wa 6. Isaya 53 na ule mstari wa 6. Neno la Bwana linasema, sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote. Bwana anasema sisi tupo kama kondoo waliopotea, kila mtu ametawanyika kwa njia yake mwenyewe. Lakini leo Bwana ametupendelea tena, ametupa nafasi hii. Amesema tutubu tena, tuangalie sehemu gani tulipokosea, tuangalie sehemu gani tulipojikwaa, tumrudie Mungu. Haijalishi umekosea kwa muda gani, kwa kipindi gani, huu ndio wakati ambao Bwana ameukusudia jioni ya leo. Twende mbele za Bwana tukatubu, tumrudie Mungu wetu. Yupo mtu mmoja mtumishi wa Mungu kwenye Biblia, wasemaji wa Biblia wazuri na Nikiwakumbusha, wanamjua mtu mmoja anaitwa Sauli. Bwana alimbadilisha jina akamwita Paulo. Yule Bwana alikuwa mtenda mambo ya ajabu ambayo kwa ulimwengu wa sasa ukiyasikia unaweza ukasikitika, lakini kile chombo kiteule cha Bwana Mungu kwa neema yake aliachilia neema yule mtu kwa mambo aliyotenda kwa muda mrefu. Bwana hakujali kwa mambo yale, lakini kwa neema ya Bwana yule alipata neema ya kumrudia Bwana, naye akamtumikia kwa Bwana kwa moyo mmoja. Nasi leo tunajifunza kwake. Yamkini dada, mama, kuna sehemu ambayo unapitia unasema, Bwana, mchungaji anahubiri, anafundisha vizuri, lakini mafundisho yake anayapenda, lakini anapoongelea dhambi na achaje mimi dhambi nikageuka nikamfuata Bwana. Yamkini anayekulipia kodi ni mume wa mtu, unashindwa, unasema mimi nikimwacha huyu nitaishije? Paulo alipokuwa akitenda ile kazi, Mungu akamtuma mtumishi wake akamwambia, nenda ukaweke mkono kwa chombo changu kiteule. Alipoweka mkono, yale magamba aliyokuwa amefunika macho, yale macho ya uovu yakamtoka. Sauli aliponyanyuka akumuona boyfriend, akumuona girlfriend, akuona kufa kufa, bali alimuona Bwana amesimama mbele yake. Nasi leo hii nakwambia dada, mama, ishi na Yesu anayeokoa. Huyu ambaye unasema nikiacha ataishije, labda ananilipia kodi, ananilipia ada ya watoto, nami nasema muache, ishi na Yesu, geuka, mkimbilie Bwana. Ukimkimbilia Bwana anajua kitu gani atatenda kwa ajili yako. Utalipa kodi, watoto watasoma, utasonga mbele na Bwana. Jioni ya leo nasi tunaenda kumgeukia Bwana, tunaenda kumgeukia Bwana. Mungu anafurahi pale tunapogeuka, pale tunapojiuliza sehemu gani tumeanguka, sehemu gani tumejikwaa. Jioni ya leo tunaenda kumgeukia Mungu wetu, tunaenda kumkimbilia Mungu Bwana wa baraka. Tunaenda kusoma na kile kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili. Twende tukasome kile kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili, kile kitabu cha Nyakati wa Pili, kile kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili, ile sura ya 7 na ule mstari wa 14. Neno la Bwana linasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuomba na kunitafuta uso, kutafuta uso wa Bwana na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Bwana anasema ukitubu na kugeuka, Bwana atakusamehe, atasikia toka mbinguni. Bwana atabadilisha yale mabaya asikupate kwa kuwa umemgeukia yeye. Nasi tunaona Ezra alitambua mambo hayo, akasema safari yangu hii bila Mungu, bila kugeuka, yamkini katika kundi langu hili kuna watu walisema mabaya, kuna waliowaza mabaya, lakini bila kutubu na kunyenyekea mbele za Bwana hii safari hatufiki. Kama ilivyo mimi na wewe leo hii tumeianza Januari, tunaielekea Desemba, bila kutubu na kugeuka hatutafika salama. Nasi jioni ya leo tukamkimbilie Bwana, tugeuke, tumwambie Mungu atusamee, Mungu aturehemu pale tulipoacha njia zake. Bwana akatusaidie tukarudi katika njia zake, tumkimbilie Bwana na Bwana akatuongoze ili tuwe salama, katika jina la Yesu Kristo, amen. Basi tutakwenda kusimama tuombe. Damu ya Yesu inanena mema, damu ya Yesu inanena mema, damu ya Yesu inatutakasa, damu ya Yesu inatutakasa, damu ya Yesu yasamehe dhambi, damu ya Yesu yasamehe dhambi. Basi twende mbele za Bwana tukaombe toba na msamaha. Baba mtakatifu wa mbinguni, Yesu Kristo anza chali tumekukimbilia wewe jioni ya leo Bwana, tunakuja mbele zako Mungu, tunaomba msamaha na toba mbele yako Bwana. Sisi kama wanadamu Mungu, kuna sehemu ambapo tumejikwaa, kuna sehemu ambapo tumeanguka Bwana, nao Sema tukimbie, tuangalie sehemu gani tulipoanguka, tulipojikwaa Bwana, nasi tumekukimbilia wewe jioni ya leo Bwana, kwenye mfungo huu, kama Ezra alipokukimbilia wakania mamoja, wakanyenyekea mbele zako Bwana, nasi jioni ya leo tumekukimbilia Mungu wetu, tumekukimbilia jioni ya leo Bwana, nasi tunatambua sisi ni wazambi sana mbele yako Bwana. Yapo mambo mengi tuliyoyatenda kama wanadamu kwa kujua na kutokujua, tumetenda mambo mengi kwa sababu ya kiburi cha uzima Mungu, nasi tumekukimbilia jioni ya leo. Tunaomba toba, tunaomba msamaha. Mungu turehemu, Mungu tusamee, Mungu tuhurumie, Mungu wetu. Yapo mambo mengi tuliyoyatenda Bwana, yakatukosesha uso wako, yakatukosesha njia zako zilizo sahihi Bwana, nasi jioni ya leo Mungu tumekukimbilia, tumekukimbilia wewe Bwana, tumekukimbilia wewe jioni ya leo. Tunaomba Mungu turehemu, tunaomba Mungu tusamee Bwana, utuhurumie Mungu wetu katika jina Yesu Kristo. Bwana mbinguni, tazama teso letu, tazama teso la mama huyu, tazama teso la baba huyu, tazama teso la kijana huyu, tazama teso la huyu mtoto Bwana, utuhurumie. Tazama tabu yetu, tazama tabu ya kila mmoja mahali hapa Bwana, nasi tumekukimbilia wewe Bwana. Kama wanadamu tumetambua makosa yetu, tumetambua dhambi zetu Bwana, nasi tunatubia dhambi zetu jioni ya leo. Tunaomba Mungu ukatuhurumie Bwana, utusamee makosa yetu, utusamee dhambi zetu Bwana, utusamee, utuhurumie Mungu wetu, utusamee dhambi zetu Bwana. Jioni ya leo wewe peke yako Mungu unaisamee dhambi, unaisamee uovu, unaisamee makosa. Umesema Bwana utarejea na kutuhurumia, nasi tunaomba ukatuhurumie jioni ya leo, ukatusamee Bwana makosa yetu. Wewe Mungu unaisamee makosa, unaisamee dhambi zetu. Umesema utazikanyagilia mbali dhambi zetu, utatutenga mbali nazo Bwana, ukatutenge mbali na uovu, ukatutenge mbali na dhambi, ukatutenge mbali na kila matendo mabaya yale yanayosababisha Bwana kututenga na uso wako, katika jina Yesu Kristo. Tumekukimbilia wewe Bwana kwenye mfungo huu Bwana, tunanyenyekea mbele zako katika jina Yesu Kristo. Bwana Mungu wetu, wewe ni mpole na mnyenyekevu Bwana, wewe Bwana ni mpole wa hasira Bwana, unaisamee watoto wako, unaisamee watu wako Mungu, katika jina Yesu Kristo. Maana Bwana wewe unatuwazia mema, nasi tuko mbele zako Bwana, utuhurumie Mungu wetu pale tulipokwenda kinyume na mapenzi yako Bwana, tunakuja mbele zako. Yamkini kuna mambo ambayo tumeyafanya kwenye maisha yetu yasiyo sahihi, yale yanayozuia neema yako, yanayozuia mema yasije kwetu, nasi asubuhi ya leo tunageuka Mungu wetu, tunakurudia wewe, tunakukimbilia Mungu wetu, ukaturehemu, ukatusamee makosa yetu, ukatusamee dhambi zetu. Maana Bwana wewe ni mpole wa hasira, mwingi wa rehema, wewe unaisamee uovu wetu, wewe unaisamee makosa Bwana. Tunaomba Mungu tuhurumie, Mungu tusamee, Mungu tuoshe kwa damu yako, kwa damu yako inayonena mema, ile damu ya Kalvari, ile damu itakasayo, ikatutakase jioni ya leo, ikatutakase, ikatutakase. Hiyo damu yako ya utakaso ikatakase mama huyo, ikatakase baba huyo, ikatakase watoto, ikatakase kila mmoja katika jina Yesu Kristo. Tumekukimbilia we Mungu, tumekukimbilia we Mungu. Bwana unasema basi rejeeni, basi rejeeni mkatubu, muache dhambi zenu. Nasi Bwana leo tumekukimbilia Bwana. Umesema bali mtu yule ageukaye na kuacha dhambi zake na kuacha njia yake, bali atabuye anapotubu atapata rehema mbele zake Bwana. Nasi tumekukimbilia leo jioni ya leo Bwana. Yapo mambo mengi Mungu tuliyotenda kwenye maisha yetu, yamkini Bwana tumenena isivyo sahihi, tumenena isivyo sahihi, tumewaza isivyo sahihi, tumetenda isivyo sahihi. Jioni ya leo Bwana tumetambua uovu wetu, tumetambua makosa yetu, tumekukimbilia we Mungu, ukaturehemu Bwana, ukatusamee, ukatufanye kwa upya. Wewe Mungu unayegeuza, utugeuze, utugeuze, utugeuze. Geuza nira zetu, geuza mawazo yetu, geuza hisia.
Zetu, geuza kunena kwetu katika jina Yesu, geuza kufikiri kwetu. Nasi Mungu tumekukimbilia wewe, wewe Mungu peke yako mwenye njia zilizonyoka, hakuna mwingine zaidi yako. Nasi Mungu tunatamani tuenende katika njia zako, zile njia za unyofu Bwana, tukazipite, tukazipite, tukazipite. Ezra na watu wake waliponyenyekea mbele zako Mungu, ukawatakabali kwa viwango vingine. Nasi Bwana tunapokukimbilia jioni ya leo Mungu, tunapokukimbilia jioni ya leo Bwana, kwenye mfungo huu tunaomba Mungu ukatukatabali, ukatuonekanie, ukatuonekanie kwa viwango visivyo vya kawaida Bwana. Nasi tunaomba rehema yako, tunaomba toba, tunaomba msamaha. Mungu turehemu, Mungu tusamehe katika jina Yesu Kristo. Wewe Mungu wa rehema, wewe Mungu wa rehema, wewe uliachilia rehema kwa Sauli, nasi Bwana ukaachilie rehema leo kwetu. Yamkini Bwana kwa matendo tunayoenenda nayo kibinadamu hatuwezi, kibinadamu hatuwezi Bwana. Yapo mambo mengi yaliyofanyika na wahenga yamegeuka leo, yamegeuka leo Bwana, kuwa sababu, kuwa kikwazo cha sisi kutenda uovu, cha sisi kutenda dhambi. Nasi Bwana tunaomba uturehemu, utuhurumie Bwana, uturehemu, utuhurumie, utugeuze Bwana, tukaipite njia yako iliyonyoka Bwana, iliyonyoka, iliyonyoka Bwana. Geuza watoto wetu, geuza akili, geuza mtazamo, geuza mawazo, geuza fikra katika jina Yesu Kristo. Wapo wengi tunawaza vibaya Bwana, tunawawazia wengine vibaya, tunajiazia wenyewe vibaya, tunanena mambo yasiyostahili, tunanena mambo yasiyostahili. Bwana turehemu, Bwana tuhurumie, uturehemu Bwana, uturehemu Bwana, uturehemu Bwana. Mtu wa Mungu, piga picha kwenye maisha yako, sehemu gani ulipojikwaa, sehemu gani ulipoanguka, mwambie Mungu nirehemu, mwambie Mungu nirehemu jioni ya leo, mwambie Mungu nisamehe, nimekukimbilia wewe Bwana. Mungu anayerehemu yuko mahali hapa, Mungu anayerehemu yuko mahali hapa, Mungu anayebadilisha yuko mahali hapa. Ninaomba Mungu jioni ya leo ukambadilishe mama yule, baba yule, kijana yule, badilisha watoto, badilisha mienendo, badilisha kawaida zetu, badilisha mitazamo, badilisha Bwana, badilisha Bwana zile hisia zetu. Tunahisi visivyo sahihi, tunatazama isivyo sahihi. Bwana ukabadilishe yale mazoea tuliyokuwa nayo ambayo yanatupelekea kutopita kwenye njia sahihi ya Bwana. Mungu tumekukimbilia wewe jioni ya leo, tunaomba Mungu uturehemu, Mungu tusamehe pale tulipokwenda kinyume na wewe. Mungu tumekukimbilia jioni ya leo Bwana, tunaomba toba, tunaomba msamaha, tunaomba Mungu tusamehe katika jina Yesu Kristo. Neno la Bwana linasema tumetegwa kwa vinywa vya maneno yetu, tumekamatwa kwa maneno ya vinywa vyetu. Upo sehemu ulipokamatiwa, upo sehemu ilipotegwa, yamkini umewekewa mitego ili unene kile na kile, ili umseme yule, umseme huyu, ukose njia ya Bwana. Hiyo ni mitego. Leo tunamwomba Mungu toba, hiyo mitego iondoke, hiyo mitego hapo uliponaswa Bwana akakusafishe, akakuweke kwa upya katika jina Yesu Kristo. Jioni ya leo, hiyo mitego iliyokutega ukanena mambo ambayo sio stahili kwenye maisha yako, tunamwomba Mungu akaiondoa hiyo mitego, akakutakase kwa damu yake. Damu yake ikanene mema, damu yake ikanene mema, damu yake ikanene mema juu ya maisha yetu, juu ya maisha yetu kila itwapo leo. Maana Bwana anasema fadhili zangu ni mpya kila itwapo leo, fadhili za Bwana ni mpya kama kila itwapo leo. Bwana akakufadhili asubuhi kwa rehema zake, Mungu akakutakase, Mungu akakufungulie njia iliyonyoka kwenye maisha yako katika jina Yesu Kristo, katika jina Yesu Kristo. Tunaomba rehema za Bwana zikawe juu yetu katika jina Yesu Kristo. Tunaomba rehema za Bwana jioni ya leo, rehema za Bwana kwenye taifa letu la Tanzania. Tunaomba rehema za Bwana juu ya kanisa letu, rehema za Bwana juu ya Keys of Christ, juu ya wachungaji wetu, juu ya wanakizi, juu ya maisha yetu katika jina Yesu Kristo, katika jina Yesu Kristo. Mtu wa Mungu usinyamaze, muombe Bwana kwa kumaanisha kwa imani. Bwana anasamehe, Bwana anasamehe, Bwana anasamehe, Bwana anasamehe, Bwana anageuza, Bwana anayeuisha Akakuishe tena, akakufanye kwa upya, akakufanye kuwa mtu mpya leo katika jina la Yesu Kristo. Ndani ya mwaka huu 2026 Bwana akakufanye kuwa kiumbe kipya, Bwana akakufanye kuwa mtu wa tofauti. Neema ya Bwana ikawe juu yako, Bwana akakurehemu, Bwana akakuonekanie, Bwana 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 jioni ya leo akawaonekania wakina Ezra kwa kiwango kingine. Nasi tunamhitaji Bwana kwenye huu mfungo, tumemkimbilia, tunajinyenyekesha mbele zake. Bwana anasema bali mtu yule acha ya njia yake mbaya na kugeuka. Nasi jioni ya leo tumemkimbilia Bwana, tunageuka, tunaacha mambo yetu ya kale, maana Bwana anasema ya kale yamepita, tazama amekuwa mapya. Hata sasa nasi tumeacha yale ya kale yapite, tunataka mapya ya Bwana, tunaitaka njia ya Bwana iliyokuwa sahihi, iliyonyoka katika jina la Yesu Kristo. Tunamsihi Bwana asiyakumbuke mambo yetu ya zamani, bali akayafanye kuwa mapya. Bwana akatutakase kwa damu yake, Bwana akatutakase kwa damu yake, damu yake kanene mema juu yetu, juu ya kila mmoja, juu ya familia zetu, juu ya ndoa zetu, juu ya kazi, juu ya watoto, juu ya maisha yetu. Oh Bwana, tunaomba kwa damu yako, ile damu itakasayo, ile damu itakasayo, ile damu inenayo mema jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo. Bwana ukaturehemu, Bwana ukaturehemu, Bwana ukatusamehe. Tunaomba toba, tunaomba msamaha Mungu wetu, tunakukimbilia wewe, tunakukimbilia wewe Bwana, tunakukimbilia wewe jioni ya leo Mungu. Hakuna mwingine, hakuna mwingine, hakuna mwingine kumkimbilia, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Bwana. Mungu unayesamehe Bwana, Mungu tumekukimbilia, tumekukimbilia wewe jioni ya leo. Tunaacha oh Bwana, tunaacha njia zetu zisizo sahihi, njia zetu zisizofaa jioni ya leo Mungu tumekukimbilia wewe, maana umesema heri mtu yule ageukaye na kutubu na kunyenyekea mbele zangu, bali atapata rehema zangu. Nami Mungu nimekukimbilia, umesema utasikia toka mbinguni, nasi leo unatusikia Bwana. Tunaomba ukatugeuze, ugeuze maisha yetu, ugeuze tabia zetu, ugeuze mienendo yetu, ugeuze kunena kwetu, ugeuze kuhisi kwetu, ugeuze kuona kwetu, ugeuze kutamka kwetu Bwana. Oh Bwana, tunapotamka, tunaponena, iwe ni kwa ajili ya utukufu wako, iwe ni kwa ajili ya utukufu wako, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Bali Bwana tusaidie kuenenda katika njia zako zilizonyoka katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Tumemwomba Mungu wetu tukiamini, tumemwomba Mungu wetu tukiamini. Nami ninamshukuru Mungu, Mungu anayesamehe, Mungu anayegeuza. Mungu akakugeuze jioni ya leo, Mungu akakusamehe, akakuondolea kila kifungo kinachokufunga, kinachosababisha kutenda uovu, kutenda dhambi kusipofaa. Bwana akanyoshe njia mapito yako, Bwana akakuonekanie jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Tumemwomba Mungu wetu toba tukiamini Mungu anasamehe, nasi tunamshukuru Mungu ametuhurumia na kutusamehe. Tumejinyenyekeza mbele zake katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Ninaomba jioni ya leo Mungu akatuonekanie isivyo kawaida. Amen.
Mpe tena Bwana makofi mengi ya shukrani kwa msamaha, kwa rehema zake. Haleluya, haleluya. Bila shaka ile njia ya uovu, ile njia ya upotevu, ile njia ya kupotea imefungwa na haitafunguka tena kwenye maisha yako. Nasema ile njia ya kupotea iliyokuwa wazi, uliyokuwa unaitembea, kuanzia leo imefungwa na haipitiki tena katika jina la Yesu Kristo. Nasema haipitiki tena mchana na usiku katika jina la Yesu Kristo. Ile njia ya uongo, ile njia ya uzinzi, ile njia ya uharibifu, ile njia ya uganga, ile njia ya ushirikina iliyokuwa kwenye maisha yako imefungwa na haitafunguka milele katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Ile njia ya mauti imefungwa katika jina la Yesu Kristo. Ile njia ya uharibifu imefungwa katika jina la Yesu Kristo. Ile njia ya kuibiwa imefungwa katika jina la Yesu Kristo. Ile njia ya kuasi imefungwa katika jina la Yesu Kristo. Imefungwa kwa moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Haleluya.
Mpe Bwana makofi mengi kwa kufunga hizo njia za upotevu. Hizo njia za upotevu zimefungwa. Tunamshukuru Mungu. Ombi letu la pili, tunamwomba Mungu afungue kila kifungo. Tunamwomba Mungu atufungue kutoka kwenye vifungo vyote vya uovu, avunje kila nira za uovu, kila nira za ubaya. Na kifungo cha uovu kinapokuwa kwenye maisha yako, kama nilivyosema, kinasababisha iwe rahisi kwako kutenda uovu, iwe rahisi kwako kutenda ubaya, iwe rahisi kwako kutenda dhambi, iwe rahisi kwa hiyo kifungo cha uovu kinapokuwa kwenye maisha yako kinakurahisishia kufanya uovu, kinakufanya upendelee uovu, kinakufanya ushangilie uovu. Kifungo cha uovu kinapokuwa kwenye maisha yako kinafanya iwe rahisi kutendewa uovu, iwe rahisi kufanyiwa uovu, iwe rahisi. Kifungo cha uovu kinakuwa kwenye maisha yako, kinaweza kawa ni kifungo cha kudhulumiwa. Kama kiko kwenye maisha yako, unakuta ni rahisi kudhulumiwa. Unafanya biashara na wenzako wanakudhulumu, kifungo cha uovu. Au wewe mwenyewe kudhulumu wenzako kwa sababu ya kifungo cha uovu, kifungo cha dhuluma. Kama ni kifungo cha hasara kikiwa kwenye maisha yako, unakuta ni rahisi ukifanya biashara zako, ukifanya mambo yako, hasara inakufuata kwa sababu ya kile kifungo cha uovu. Kama ni kifungo cha uovu kinahusika na magonjwa, ni rahisi kukuta unaingia kwenye magonjwa. Kama ni kifungo cha uovu kinahusika na dhambi, unakuta ni rahisi kutenda ile dhambi au hiyo dhambi kutendwa dhidi yako. Kwa hiyo tunamwomba Mungu atufungue kutoka kwenye vifungo vyote vya uovu sawa sawa na neno la Bwana. Haleluya. Mpe Bwana makofi mengi kwa ajili ya jambo hilo. Na leo nina uhakika kuna vifungo vya uovu vitaondolewa kwenye maisha yako kwa namna isiyokuwa ya kawaida katika jina la Yesu Kristo. Vifungo vya uovu huwa vinatengeneza tabia. Vifungo vya uovu vinatengeneza tabia. Unakuwa na tabia, ni tabia ovu. Vifungo vya uovu vyaweza kutengeneza misimamo. Unakuwa na misimamo fulani, lakini ni misimamo ambayo iko attributed, inashikamana na uovu. Vifungo vya uovu vinatengeneza mazoea. Unakuwa na mazoea fulani, lakini ni mazoea ya uovu na kwako umeyafanya kuwa ni kawaida. Vifungo vya uovu. Na leo Mungu atatufungua kutoka kwenye hivyo vifungo katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Utafunguliwa leo kutoka kwenye vifungo vyote vya uovu katika jina la Yesu Kristo. Vifungo vya uovu ni vifungo vya ubaya, vinasababisha utende vibaya, utende mabaya, au utendewe vibaya, au utendewe mabaya. Vifungo vya uovu vinapokuwa kwenye maisha yako, tunaamini Mungu leo kuna vifungo kadha wa kadha vya uovu vitatoka kwenye maisha yako, vitatoka kwenye nafsi yako, vitatoka kwenye akili zako, vitatoka kwenye mwili wako na roho yako, na utaondoka mahali hapo ukiwa mtu mwingine. Haleluya! Utatoka mahali hapo ukiwa mtu mpya katika jina la Yesu Kristo. Mpe Bwana makofi mengi, mpe Bwana makofi mengi. Vifungo vya uovu vyaweza kuwa kwenye maisha yako na kusababisha uwe mtu ambaye unaweza ukawa ni rahisi kusema uongo kwa sababu kuna kifungo cha uongo kiko kwenye maisha yako. Hupangi kusema uongo, lakini every time you open your mouth, kila wakati unafungua kinywa chako uongo unatoka. Hata wewe mwenyewe unashangaa kwa nini uongo umetoka. Hata hakuna hata sababu za kibinadamu zinazotosheleza, lakini basi tu kwa sababu kuna kifungo cha uovu kiko ndani yako, unashtukia tu ni rahisi tu kusema uongo, ni rahisi kusema uongo. Kifungo cha aina hiyo leo kitamwachia mtu mahali hapa. Haleluya. Kitamwachia mtu mahali hapa. Haleluya. Nasema kitamwachia mtu mahali hapa. Haleluya. Hakita escape siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Hakita escape upako wa siku ya leo wa kufungua katika jina la Yesu Kristo. Pana neema ya kumfungua mtu mahali hapa jioni ya leo. Pana neema ya kumweka mtu mahali hapa. Pana neema ya kukuweka huru popote pale ulipo. Haleluya. Mpe Mungu anayetuweka huru. Mpe Mungu makofi. Anasema mwana akikuweka huru unakuwa huru kweli kweli. Haleluya. Unakuwa huru kweli kweli. Na ndio mfungo ambao Mungu anatuhimiza tufanye. Namuita mtumishi wa Mungu aliyeandaliwa kwa ajili ya sehemu hii asogee mbele, nawe upige Mungu makofi wakati anakuja kuchukua nafasi yake katika jina la Yesu Kristo.
Yes, haleluya. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Hongera kwa ajili ya mfumo mzuri wa Ezra. Haleluya. Ni maombi yenye nguvu, maombi yenye uweza, maombi yenye ukuu, maombi ya kufunguliwa. Haleluya. Bwana akikuweka huru unakuwa, natamani sauti za washindi zisikike. Bwana akikuweka huru unakuwa, Bwana akikuweka huru unakuwa. Mchapie Bwana makofi anayetuweka huru kweli kweli. Yes. Haleluya. Tumeona tabia nyingi ambazo zinafanya kuwa kwenye utumwa wa dhambi ambazo dada Chari ametangulia kuziorodhesha. Akili, kifungo cha akili pia kinasababisha, ni chanzo kikubwa sana ufahamu, chanzo kikubwa sana kuwa katika hiyo jela. Haleluya. Haleluya. Kwenye Biblia kuna neno linasema jinsi ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Jinsi unavyojiona kimawazo, yale mawazo yana transfer ile data kwenda kwenye moyo, kwamba unajiona mimi siwezi kufungua biashara hii, siwezi kufanya hichi, siwezi kufanya hichi, siwezi kufanya hichi. Ndivyo utakavyokuwa. Haleluya. Lakini leo yuko Bwana wa majeshi, akituweka huru tunakuwa huru. Natamani sauti za washindi. Bwana akituweka huru tunakuwa huru. Yes. Sasa mimi nikupe madhara machache hapa ya hivyo vifungo. Haleluya. Haleluya. Madhara hayo, la kwanza kabisa, kwenye hivyo vifungo, shetani anatumia akili kubwa sana kukutenganisha wewe na Mungu. Haleluya. Kwenye hivyo vifungo, kama ulikuwa umefungwa kifungo cha ulevi, manake Mungu hatakuwa karibu na wewe. Haleluya. Kwanza anakutenganisha wewe na nani? Na Mungu. Alafu anasema hiyo madhara mengine, hupunguza unyeti wa dhamiri wewe na Mungu. Haleluya. Yaani ule usiri wa wewe na Mungu unafanya nini? Unapungua. Kwa sababu Mungu anapokuja kukutafuta wewe anakukuta uko sehemu nyingine, anakukuta upo kwenye kijiwe, anakukuta upo kwenye roji, anakukuta uko hapa, uko pale. Haleluya. Kwa unakosa wakati wa usiri na Mungu. Haleluya. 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 Amen. Pia kinakufanya usifike kwenye hatima yako kwa wakati. Haleluya. Nitolee mfano mfupi. Kama kijana nataka kuingia kwenye ndoa, alafu nina watu zaidi ya wanne, alafu sijui nani niingie naye kwenye ndoa, nitaingia kwenye ndoa wakati gani? Hicho ni kifungo kimefunga kwenye nafasi yako ya ndoa. Haleluya. Haleluya. Lakini Bwana wa majeshi akituweka huru tunakuwa huru. Bwana wa majeshi akituweka huru tunakuwa huru. Yes, jinsi ya kujitoa kwenye hivyo vifungo. Haleluya. Kwa haraka tu, namba 1, kutambua na kukiri kwamba hichi ni kifungo nami ninataka kutoka. Haleluya. Usipotambua na kukiri bado utaendelea kuzunguka hapo. Haleluya. Nafasi ni ya kwako wewe. Ujitoe, ujitoe, usikubali kubaki pale, usikubali kubaki hapo hapo. Biashara unaanzisha inakufa. Haleluya. Unapata muda wa kumtafakari Mungu siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu imekufa hiyo hali. Kataa kwa jina la Yesu. Haleluya. Tunajitoa kwa jina la Yesu. Haleluya. Unapata faida mara ya kwanza, mara ya pili mtoto anaugua, faida inaangamia hospitali. Unasema ya kwamba kifungo sikutaki kwa jina la Yesu. Hehe. Bwana akituweka huru tunakuwa huru. Bwana akituweka huru tunakuwa huru. Mtu mmoja ampigie makofi Bwana. Yes. Hatua ya pili kujitoa huko kwenye iko kifungo, kutubu kwa dhati. Na Mungu alivyo mwaminifu, tumeanza kwa toba. Haleluya. Haleluya. Kutubu kwa dhati. Lakini hatua nyingine ni kuita damu ya Yesu ikakae kwenye maisha yako. Haleluya. Haleluya.
Damu ya Yesu ikuzingire, izingire familia yako, izingire biashara yako, izingire amani yako, izingire ndoa yako, izingire huduma yako, izingire biashara yako. Wengine wanazingirwa na madawa ya kienyeji, wanazunguka pale kwa sababu ni maagent wa kuzimu, lakini wewe unayemjua Bwana hautakaa kwenye hicho kifungo, kwa sababu tunaye Bwana wa majeshi. Haleluya! Bwana wa majeshi akituweka huru, tunakuwa huru. Haleluya! Natamani tusimame kwa ujasiri huo, tukamwambie Bwana atuweke huru kwa kila vifungo. Haleluya! Ile tabia ya kusema magonjwa haya ni kawaida yetu, tunakataa. Ile tabia ya kusema hii ni kawaida yetu kwenye familia tu ndo huwa tukoge hivi. Ukiolewa utakaa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili unaachika. Hicho kifungu sio fungu lako. Haleluya! Washindi wa Kristo tunaokwenda kung'oa kila vifungo. Natamani nisikie amen zenye nguvu. Haleluya! Bwana atusaidie kutoa sauti yenye nguvu, na mwaka huu sauti za kinyonge sio fungu letu, kwa sababu tunaye Bwana wa majeshi anayetutoa kwenye hivyo vifungo. Tena akitutoa anatutoa kweli kweli, anaikomboa familia yetu, anaikomboa huduma yako, anakomboa afya yako, anakomboa watoto wako, kwa sababu yeye akikuweka huru unakuwa huru kweli kweli. Natamani tuimbe hii nyimbo. Mitego imedondoka nasi tumeokoka.
Tego imevunjika.
Yes.
Haleluya.
Mtego.
Tego umevunjika, nasi tumeokoka.
Hey! Yeah!
Tego umevunjika.
Ha!
Haleluya.
Hivyo vifungo
Vifungo vimevunjika, nasi tumeokoka.
nasi, hivyo vifungo
Vifungo vimevunjika.
nasi, hale, hivyo vifungo
Haleluya. Vifungo vimevunjika, nasi tumeokoka.
nasi, vifungo.
Vifungo vimevunjika.
Hey! Ha! Twende mbele za Bwana tukavunje kila nira, kila vifungo vilivyotushikilia kwenye maisha yetu.
Haleluya.
Adui anafurahi tunavyohangaika na hivyo vifungo. Tunajitahidi kurudi kwa Bwana, tunajitahidi kukaa kwa Bwana, lakini adui amejua kuna mahali ametushikilia, hatuwezi kupiga hatua. Iwe ni kwenye familia, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye afya, ametushikilia hapo. Amejua ya kwamba hicho kifungo lazima utamrejea tena huyo adui, nasi tunakataa. Baba, katika jina la Yesu tunaondoa roho za mazoea, roho za kuzoelea kifungo, roho za kuzoelea utumwa, roho za kuzoelea kifungo, roho za kuzoelea utumwa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunavunja kila vifungo vilivyotushikilia kwenye maisha yetu ya kila siku, maisha yetu ya kiroho. Tunavunja hivyo vifungo kwa jina la Yesu Kristo. Iwe ni kwenye familia yetu, iwe ni kwenye familia yetu, iwe ni kanisani, tunavunja kwa jina la Yesu, tunavunja kwa jina la Yesu. Hayo magonjwa sio sehemu yetu. Sitakuwa kawaida ya magonjwa, sitakuwa kawaida ya magonjwa, sitakuwa kawaida ya kufa kufa kwa biashara. Vunja hivyo vifungo, vunja kila laana, vunja hivyo vifungo, vunja kila laana. Hayo magonjwa unaosema babu aliugua, baba aliugua, tunavunja hivyo vifungo, sio sehemu yangu, kwa sababu mimi ni zao la Kristo, kwa sababu mimi ni zao la Kristo, na ninaye Bwana wa majeshi akinikomboa Bwana ananifanya kuwa huru, tena huru kweli kweli. Vunja, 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 vunja kwa jina la Yesu. Vunja, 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 vunja kila matambiko yaliyosababisha vifungo, yaliyosababisha utumwa, ninavunja kwa jina la Yesu, ninavunja kwa jina la Yesu. Kila uganga uliofanyika ilikuwa kwenye huo utumwa, ili kukaa kwenye hivyo vifungo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Vunja, vunja mtu wa Mungu, vunja mtu wa Mungu, Vunja kwa jina la Yesu, vunja kwa jina la Yesu, vunja kwa jina la Yesu. Hatukai kwenye vifungo, hatukai kwenye hizo chain, hatukai kwenye hiyo minyororo, hatukai kwenye hayo majeneza, hatukai, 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 hatukai kwenye hayo majeneza. Tunatoka, tunatoka, tunatoka. Kama walituzika, kama walituzika, tunatoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunatoka na familia zetu, tunatoka na biashara zetu, tunatoka na nyumba zetu, tunatoka na ndoa zetu, tunatoka kwa jina la Yesu. Endelea kumwambia Bwana akutoe kwenye hicho kifungo. Kama ni uraibu wa madawa, Bwana anao uwezo wa kututoa. Tunaye Bwana wa majeshi, akitutoa anatutoa kweli kweli, tunakuwa huru kweli kweli. Wewe mlilie Bwana, wewe mlilie Bwana, mwite Bwana, mwite Bwana, mwite Bwana, mwite Bwana. Yuko tayari kutukomboa, yuko tayari kukusaidia, yuko tayari kukuchomoa kwenye hivyo vifungo, kwenye hivyo vifungo. Huko kuzimu kuna tetemeka. Hao walioanzisha vifungo wanaangamizwa, kwa sababu tunaye Bwana wa majeshi. Huo moto unashuka kutoka mbinguni, unashuka kuramba kila vifungo. Moto, moto, moto wa Yesu, moto, moto, moto kwa jina la Yesu, ukarambe kila vifungo, kila vifungo, kila utumwa, kila utumwa kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Usikae kimya, mtu wa Mungu, endelea kumwambia Bwana avunje hivyo vifungo. Kila minyororo uliyofungwa kwenye miguu inakatwa, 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 inakatwa. Umepata kazi, ni kweli hiyo kazi umepata kwa feva ya Bwana, lakini adui anaimendea kwa sababu amekufunga kifungo cha kutokupata faida kwenye kazi yako. Kwa jina la Yesu, wewe kila mshahara mtoto anaumwa, wewe kila mshahara kunakuwa na magonjwa, kila mshahara mara baba anaumwa, kila mshahara mara mama anaumwa. Tunaye Bwana wa majeshi anayetutoa kwenye hivyo vifungo. Tunaye Bwana wa majeshi anayetutoa kwenye hivyo vifungo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Vunja, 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 vunja kila nila, kila nila, kila nila, vunja, vunja, vunja kila nila, haribu, teketeza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la majeshi, kwa jina la Bwana wa majeshi. Anashuka na nguvu zake, anakuja na majeshi ya malaika, anakuja kukuchomoa kwenye huo utumwa. Huo ni utumwa wa pornography, anakuchomoa huo utumwa wa pornography, anakuchomoa huo utumwa wa pornography, anakuchomoa. Ayayayayaya, ayayayayaya, ayayayayaya. Namwona Bwana wa majeshi ameinuka kwenye kiti chake cha enzi, ameshuka, anashuka na nguvu zake, anashuka na malaika zake, anakuja kukutoa kwenye huo utumwa, kwenye huo utumwa, utumwa wa madawa ya kulevya, utumwa wa umbea, utumwa wa umbea, anakutoa, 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 anakutoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Omba, omba mtu wa Mungu, omba, mwite Bwana, mwite Bwana, mwite Bwana, mwite Bwana. Kila mitego iliandaa adui ili kukunasa leo inavunjika. Kila utumwa aliyouandaa ili usimjue Bwana wa majeshi leo anaivunja. Anakuachia kiu ya kusoma neno la Mungu. Siku ya kwanza, siku ya pili, ananyang'anya ile kiu, anaingiza mambo yake, anakutoa kwenye reli. Leo tunaye Bwana wa majeshi, hatutakaa kwenye huo utumwa, hatutakaa kwenye huo utumwa. Tumeshtuka, maana Bwana wa majeshi anasema akitutoa, akitukomboa, tunakuwa huru, tena huru kweli kweli. Nalimuita Bwana wakati wa dhiki yangu, naye akanisikia, akanijibu, akanitibu na magonjwa yangu. Mwite Bwana akanikomboa na uovu. Mwite Bwana, mwite Bwana, Mwite Bwana. Achilia moto wa Bwana, achilia moto wa Bwana ukateketeze kila minyororo, kila minyororo, zile cheni walizokufunga shingoni, ili usitikise shingo yako, ili usigeukie baraka zako. Bwana anazikata, Bwana anazikata, Bwana anazikata, Bwana wa majeshi anazikata kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunakata, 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 tunakata kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kile kifungo cha kulizoelea neno la Mungu na kuliona la kawaida, na kuliona la kawaida, hiyo sio hali ya kawaida, hiyo ni kifungo, hicho ni kifungo. Maana shetani anajua Mungu amekuandalia baraka kwenye hiyo hatua. Anachofanya, anakuingizia mambo yake ili ulichukulie poa neno la Bwana. Kataa hiyo hali, kataa hiyo hali, kataa hiyo hali, kataa hiyo hali kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kwa imani hiyo minyororo inakatika, kwa imani hivyo vifungo vinakatika, kwa imani hiyo minyororo inakatika. Furaha kwenye ndoa yako inarejea, amani kwenye ndoa yako inarejea, furaha kwenye familia yako inarejea, kwenye biashara yako faida unakwenda kuipata kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kata, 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 kata hiyo minyororo, kata, kata, kata hiyo mikatale, kata, kata, kata kwa jina la Yesu Kristo. Mwovu ametuingiza kwenye mitego, ameona fedha ni hitaji letu, hivyo ameweka namna yake ili tuone kwamba tunafaidika, ili tuone tunafurahi, lakini furaha yake ni ya muda tu mpendwa. Furaha ya mwovu ni ya muda tu mpendwa. Furaha ya mwovu ni ya muda tu. Mwovu ameachilia uzinzi kwenye maisha yetu, ameachilia uasherati kwenye maisha yetu, maana anajua tunaifurahisha miili yetu, lakini kwa Bwana ni chukizo. Hivyo ametutoa mbele za Bwana kwa ajili ya vitu hivyo, ametutenga mbali na uwepo wa Bwana kwa ajili ya hizo dhambi, kwa ajili ya hizo dhambi, kwa ajili ya hicho kifungo cha uzinzi na ulevi, cha uasherati na ulevi. Kata hiyo minyororo, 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 kata hiyo minyororo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kwenye hizo ndoto za jini mahaba tunakuondoa. Haya, chomoka, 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 chomoka. I release fire, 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 fire kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nitafanikiwa, nitapiga hatua kwenye biashara yangu, kwa sababu Bwana wa majeshi anakata hiyo minyororo, anaondoa hiyo minyororo. Mwite Bwana, mwite Bwana, mwite Bwana. Pata wakati wa kumtafakari Mungu. Unaweza ukafunga macho yako. Asante Roho wa Bwana. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho wa Bwana. Asante Roho Mtakatifu. Unaweza ukafunga macho yako alafu ukaangalia wapi muovu amekuteka, wapi muovu ameweka udanganyifu, wapi muovu amenidanganya. We muovu, nimekushitukia. Mkachukua jina langu mkalizika, mkaniweka kwenye utumwa wa kuzunguka zunguka bila kujua hatima yangu. Nami leo nimegundua ninajichomoa kwenye hayo makaburi, najichomoa kwenye hayo makaburi, kwenye hilo jeneza mlioniweka, najichomoa kwa sababu ninayo jina la Bwana wa majeshi, naye ameniahidi ya kwamba ataniweka huru, tena nitakuwa huru kweli kweli. Ninalo jina la Bwana wa majeshi, nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi, nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Kuhangaika chakula sio fungu langu, kuhangaika kifedha sio fungu langu.
Moyo wangu umegandamana na kulia na machozi, lakini ninaye Bwana wa majeshi ananitoa kwenye huo utumwa, ananitoa kwenye huo utumwa, ananinyofoa kwenye huo utumwa. Enyi majini, enyi majini, sikia, mimi sio mtumwa wenu, mimi sio mtumwa wenu, maana ndani yangu nimelibeba kusudi la Bwana. Mimi sio mtumwa wenu, maana ninalo kusudi la Bwana ndani yangu, nalo linachemka kama volkano. Hakika mkiligusa mtaangamia, hakika mkiligusa mtaangamia. Mkijaribu kulifunga mtaangamia, mkijaribu kulifanya mtumwa mtaangamia. Naachilia moto, naachilia moto popote mliponyosha mikono yenu, popote mliponyosha mikono yenu, nami naachilia moto, moto kutoka mbinguni unashuka, unalamba hivyo vifungo vyote, hizo addiction, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Bwana ametufunga na wivu, Bwana ametufunga na choyo, Bwana ametufunga na masengenyo. Chomoka, chomoka, chomoka! Bwana wa majeshi yupo. Chomoka, chomoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mwovu ametufunga kukata tamaa, tumekuwa watu wa kukata tamaa kwenye maisha yetu. Bwana ametuandalia kusudi, lakini mwovu anatudanganya, anatuwekea picha tu mbele yetu na kutuonesha uongo wake. Tumegundua ya kwamba huo uongo wake hautafanya kazi kwenye maisha yetu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu. Bwana anakupeleka kwenye kusudi lake, yeye yuko tayari. Ndio maana yuko mahali hapa kutufungua kila vifungo, ili tumkaribie yeye, ili tumsogelee yeye, ili tumletee hoja zetu, ili tumpelekee hoja zetu, ili tukazungumze na yeye, ili tukaongee na yeye sirini. Leo yuko mahali hapa kuvunja kila nira, kila uharibifu wa mwovu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Ninajiachilia kwako Bwana wa majeshi, ninajiachilia kwako Bwana wa majeshi, maana ninaamini Bwana kwako kunayo salama, kunayo amani ya kweli, kunao uzima wa kweli, kunao uhuru wa kweli. Nami na mimi na moyo wangu huko, mawazo yangu na fikra zangu hazitaingia kwenye utumwa wa muovu. Na mtu mmoja aliyetoka kwenye utumwa, natamani unyanyue sauti yako umshangilie Bwana. Tunaye Bwana wa majeshi aliyetukomboa. Mitego imevunjika kwenye maisha yetu. Kama walitumia familia kuwa mtego wako, huo mtego kwenye familia unaondoka. Huo mtego kwenye familia unaondoka. Kama aliachilia magonjwa ya kudumu kwenye familia yako, nawe ukaona ya kwamba ni kawaida ya ukoo wako, ukasema ile kansa aliumwa babu, aliumwa bibi, akaumwa mjomba, lakini leo Bwana wa majeshi amekuja kukuhakikishia uhuru wako, na yeye akikufungua anakufungua kweli kweli, anakupa uhuru wa kweli. Ule uvimbe aliougua mama, tunaona na wewe unaanza, lakini ukasema ya kwamba mama yangu aliugua, hata leo anaendelea kuishi kwenye huo utumwa na vifungo hivyo vya magonjwa. Sio fungu lako kwa jina la Yesu. Chapie Bwana makofi mengi, mwambie Bwana asante. Asante Yesu. Chapie Bwana makofi, mwambie Bwana asante. Nyanyua mikono yako juu zaidi, weka mikono yako juu. Yes, tumfanyie Bwana sifa za tofauti. Weka juu tena, juu zaidi, juu zaidi, juu zaidi, weka juu. Alafu weka makofi na vigelegele, weka makofi na vigelegele, weka makofi na vigelegele kwa ajili ya Yesu. Kwa jina la Yesu tumewekwa huru, tena tumekuwa huru kweli kweli.
Naomba chukua tendo hili la kinabii, tumalizie na hili tendo la kinabii. Kanyaga hiyo minyororo, kanyaga hiyo minyororo, hiyo mikatale, hizo cheni, hiyo minyororo iliyokufunga kwenye shingo ili usigeukie baraka zako. Kanyaga, kanyaga, maana zimewekwa chini ya miguu yako. Hayo magonjwa kanyaga kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu ninavuka, na mwaka huu sitafungwa na muovu kwa jina la Yesu Kristo.
Mpe Bwana shukrani za makofi mengi. Mpe Bwana shukrani kwa makofi mengi. Mpe Bwana shukrani kwa makofi mengi. Tunamshukuru Mungu, tunamshukuru Mungu. Unaweza ukaketi. Asante Yesu kwa kutufungua kwenye vifungo vya uovu, vifungo vya uovu, nira za uovu. Bwana ametufungua na madhara yote yaliyoletwa na hivyo vifungo yameondolewa kwako katika jina la Yesu. Yameondolewa kwako katika jina la Yesu Kristo. Vifungo vimevunjika, vifungo vimefunguliwa, nira zimevunjika na madhara yake yameondolewa katika jina la Yesu Kristo. Tarajia mambo mapya, tarajia mambo mapya, tarajia hatua mpya, tarajia msimamo mpya, tarajia upigaji hatua mpya, tarajia kibali kipya, tarajia mafanikio mapya. Weka matarajio mapya katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Weka matarajio mapya katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya, haleluya. Hautakuwa mwingine, hautakuwa yule ambaye ulikuwa. Bwana amekufanya kuwa mtu mwingine katika jina la Yesu Kristo. Amen. Haleluya. Sema nampenda Yesu. Sema nampenda Yesu anayeniweka huru, anayenifungua na kuniweka huru, anayenifungua na kuniweka huru. Nimewekwa huru. Piga kelele, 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 nimewekwa huru. Haleluya. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya ombi hilo la pili. Tunaenda ombi la tatu, na kwenye ombi la tatu tunamuomba Mungu atusaidie. Tunamuomba Mungu, tunaenda kuomba Mungu atupe uwezo wa kunyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili aweze kutuinua, aweze kutukweza, aweze kutuinua kwa wakati wake mwaka huu. Haleluya. Haleluya, haleluya. Mwaka wa imani ni mwaka wa kuinuliwa. Haleluya. Ni mwaka wa kukwezwa. Haleluya. Ni mwaka wa matendo makubwa ya Mungu. Kwa hiyo tunaamini Mungu mwaka huu pia ni mwaka wa kuinuliwa, na tunaomba uwezo wa kunyenyekea chini ya mkono wake ulio hodari, chini ya mkono wake wenye nguvu, chini ya mkono wake ulio na uweza. Ni kwa unyenyekevu unakaa chini ya mkono wa Mungu. Haleluya. Pasipo kunyenyekea, pasipo unyenyekevu, hautakuwa tayari kusubiri, hauko tayari kufuata maelekezo, hautakuwa tayari kufuata sheria, hautakuwa tayari kuzingatia masharti. Sasa ndo maana tunamwomba Mungu atupe uwezo wa kunyenyekea, atupe uwezo wa kunyenyekea. Kitabu kile cha Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 5 hadi wa 7 tutasoma mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia Mithali 29 mstari wa 23. Mimi ngoja nisome Mithali 29 mstari ule wa 23. Mstari wa 29 kitabu cha Mithali. Nenda haraka kwenye kitabu chako cha Mithali. Bila shaka Biblia yako inacho kitabu cha Mithali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile sura ya 29 mstari wa 23, nami ninasoma sura ya 29 mstari ule wa 23, kitabu cha Mithali. Mithali 29 mstari wa 23. Biblia inasema kiburi cha mtu kitamshusha. Kiburi cha mtu kitamshusha, bali mwenye roho ya unyenyekevu ataheshimiwa. Kiburi cha mtu kitamshusha, bali mwenye roho ya unyenyekevu ataheshimiwa. Kiburi cha mtu kitamshusha. Ninaomba Mungu na ninaamini ndivyo ilivyo. Hakuna mtu mahali hapa ambaye kwa sababu ya kiburi atashushwa. Haleluya. Nasema kiburi kuanzia leo hakitakuwa sababu ya wewe kushushwa kwa jambo lolote lile. Haleluya.
Haleluya! Kiburi hakitakuwa sababu ya wewe kushushwa. Haleluya! Ile nguvu, nina maana ya kwamba ile nguvu ya kiburi iliyokuwa ndani yako inatenda kazi kwa kujua au kwa kutokujua, leo imeharibiwa katika jina la Yesu Kristo. Nasema ile nguvu ya kiburi iliyokuwa inatenda kazi ndani yako ikisababisha kushushwa, kushushwa kiroho, kushushwa kimwili, kushushwa kazini, kushushwa kibiashara, kushushwa kwenye ndoa, kushushwa kwenye familia, ikushushwa, unashushwa, unashushwa tu, unashushwa tu kwa sababu ya kiburi. Leo hiyo nguvu ya kiburi imeharibiwa katika jina la Yesu Kristo. Kwa hili neno la unabii, nguvu ya kiburi imevunjika ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Nguvu ya kiburi haitakuendesha tena, haitakuamulia mambo yako tena, haitakushauri tena. Kama kiburi alikuwa mshauri wako, hatakushauri tena katika jina la Yesu Kristo. Kama unaamini sema amen. Kama unaamini sema amen. Sema amini yenye nguvu, yenye afya. Haleluya. Sema amen, sema amen. Kiburi hakitaendesha maisha yako tena. Nasema kiburi hakitaendesha maisha yako tena. Kiburi hakitakuongoza tena. Kiburi hakitakusimamia tena. Kiburi hakitakushauri tena. Kiburi hakitakuendesha tena. Haleluya! Na kwa sababu hiyo hautashushwa mwaka huu. Haleluya! Namna yoyote uliyoshushwa kwenye maisha kwa sababu ya kiburi, kwa sababu ya kiburi ukashushwa, mwaka huu ni mwisho. Nasema mwaka huu ni mwisho. Hautashushwa tena kwa sababu ya kiburi. Hautashushwa kwenye mume wako hata kushusha, mke wako hata kwa sababu ya kiburi. Haleluya! Hautashushwa kazini kwako kwa sababu ya kiburi. Hautashushwa kwenye biashara kwa sababu ya kiburi. Hautashushwa kanisani kwako kwa sababu ya kiburi. Hautashushwa kwenye huduma kwa sababu ya kiburi. Hautashushwa kwenye utumishi kwa sababu ya kiburi. Hautashushwa kifedha kwa sababu ya kiburi. Haleluya! Piga makofi kwa Bwana kwa sababu kiburi kimeharibiwa, kiburi kimeangamizwa, kiburi kimesambaratishwa. Haleluya! Anasema roho ya unyenyekevu. Unyenyekevu ni roho. Haleluya! Unyenyekevu ni roho. Na mimi nasema hiyo roho ya unyenyekevu ikuingie kwa neno hili katika jina la Yesu Kristo. Hujanielewa? Ngoja nikusomee Ezekieli sura ile ya pili, alafu utanielewa. Ezekieli sura ya pili mstari wa pili. Kitabu cha Ezekieli sura ya pili na mstari ule wa pili. Taanza na mstari wa kwanza. Akasema kwamba akanambia, mwanadamu simama kwa miguu yako. Mwanadamu simama kwa miguu yako, nami nitasema nawe. Unisikilize. Akaniambia, mwanadamu simama kwa miguu yako, nami nami nitasema nawe. Naye akasema nami, roho ikaniingia, ikanisimamisha. Haleluya. Anasema nami nitasema nawe. Afu mstari wa pili anasema naye aliposema nami, roho ikaniingia. Roho ikaniingia, ikanisimamisha. Ikanisimamisha, nikamsikia yeye aliyesema nami. Anasema akamwambia nitasema nawe, na aliposema naye roho ikamwingia. Ninaposema na wewe hivi, kuna roho inakuingia. Haleluya. Ninasema roho ya unyenyekevu ikuingie katika jina la Yesu Kristo. Kwa neno hili la unyenyekevu, roho ya unyenyekevu ikuingie. Roho ya unyenyekevu ikuingie. Roho ya unyenyekevu ikuingie. Roho ya unyenyekevu ikuingie. Popote pale ulipo, uko nyumbani kwako, uko kazini kwako, uko njiani, uko mtaani, popote ulipo, na sauti hii inakuingia, sauti hii inakufikia. Roho ya unyenyekevu ikuingie kuanzia leo, ukanyenyekee kwa Bwana. Haleluya! Piga makofi kwa ajili ya roho ya unyenyekevu. Roho ya unyenyekevu inatoka kwa Bwana. Roho ya unyenyekevu inatoka kwa Bwana. Akasema nitasema nawe, naye aliposema nami roho ikaniingia. Haleluya, haleluya, haleluya. Uwe makini sana na mtu anayesema nawe na yale unayoyasikia, kwa sababu anayesema nawe kila anachokisema iko roho inakuingia. Haleluya, haleluya. Na mimi nasema nawe habari za unyenyekevu kutoka kwa Bwana, na roho ya unyenyekevu iingie ndani yako leo Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Bwana huwakweza wanyenyekevu, roho ya unyenyekevu ikuingie. Haleluya. Bwana huwainua wanyenyekevu, roho ya unyenyekevu ikuingie leo katika jina la Yesu Kristo. Uko tayari kuomba unyenyekevu? Uko tayari kuomba unyenyekee chini ya mkono wa Bwana ulio hodari? Piga makofi nimkaribishe mtumishi wa Mungu ambaye ameandaliwa kwa ajili ya sehemu hiyo. Karibu na wewe, piga makofi kwa Bwana wakati anakuja kutuongoza. Amen.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Yes, ninasikia furaha sana. Asante senior pastor kwa utangulizi mzuri kwa ajili ya ombi hili. Nami nina kila sababu ya kusema na wewe kwa sababu Bwana bado anataka kulitengeneza kanisa lake katika kipengele cha unyenyekevu. Haleluya. Kwa hiyo kaa katika hali ya kutengenezwa na Bwana. Kama kuna mahali ambapo Mungu anapaona hapako sawa, leo ni siku yako ya kumwambia Bwana nitengeneze, kwa maana tumeambiwa yeye Mungu anawapinga wenye kiburi. Haleluya. Haleluya, watu wa Mungu. Yuko wapi anayetaka kutengenezwa jioni ya leo? Ni nani anataka kunyenyekea chini ya mkono wa Bwana ulio hodari? Haleluya. Yes, tunakwenda kusoma kifupi sana waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5, tunasoma mstari wa 5 mpaka wa 7. Petro wa kwanza 5:5 mpaka 7. Vivyo hivyo ninyi vijana watiini wazee, naam ninyi nyote jifungeni unyenyekevu, mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu anawapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Haleluya. Kitabu hiki kizuri kabisa cha waraka wa Petro kinatuambia tunyenyekee chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Kwa nini tunyenyekee? Kwa sababu Mungu tunaponyenyekea anatukweza kwa wakati wake, na huo wakati ni sasa hivi. Bwana anataka kutukweza 2026. Wakati ni sasa, sio kesho, sio mwakani. Mwaka huu ndio Mungu amekusudia watu ambao watanyenyekea atawakweza. Anasema hivyo huku mkimtwika yeye fadhaa zenu. Kwanza nyenyekea, jifunze kunyenyekea, alafu ndipo umwambie Bwana haja zako. Kwanza nenda mbele zake, umwambie Mungu, ninaomba, ninashuka, niumbie moyo safi, nipe moyo uliopondeka, niondolee hatia ndani mwangu. Alafu yeye ndo anakwenda kutenda jambo, ndipo unaweza kumtwika Bwana fadhaa zako. Hauwezi kwenda mbele za Mungu kama moyo wako bado haujawa tayari kutengenezwa. Haleluya, watu wa Mungu. Haleluya. Yes, mimi ninasikia raha kuomba unyenyekevu kwa sababu Mungu ameshakataa, ameshasema anawapinga wenye kiburi. Sasa kwa nini tusikae katika hali ya kunyenyekea kwa Bwana? Wakati mwingine unaweza kunyenyekea kwa sababu tu upo kanisani, lakini ukikutana na mtu huko barabarani unamuona kama vile yani umezaliwa naye jana, unamuona kana kwamba unamuweza. Ndugu yangu, sikiliza nikuambie, neno la Mungu linatufundisha kunyenyekea kwa watu wote, aina zote, kabila zote, haijalishi kabila yako. Usije ukasema sisi Bwana wa Masai huwa hatunyenyekei. Nani amekuambia? Anayetengenezwa na Mungu haijalishi kabila lake, haijalishi elimu yake, haijalishi tabia zake, haijalishi alivyo navyo, akitengenezwa na Bwana tayari ananyenyekea. Haleluya. Kwa hiyo wewe, mimi, haijalishi, it doesn't matter umesoma chuo gani, hujasoma, umekula chips au umekula ugali, kama haujui kunyenyekea, Bwana anakupinga kwa sababu unacho kiburi. Haleluya, watu wa Mungu. Hai, jioni ya leo natamani kuwaona watu wakimwambia Bwana, nisaidie nifanane na wewe. Ukisoma kile kitabu cha Isaya, Jehova ninakushukuru, Jehova ninakutukuza, maana watoto wako wako tayari kujifunza. Kitabu cha Isaya 53:7, tunaona habari Mwenyewe alionewa, alafu akafunga mdomo. Kwani alikuwa hawezi kuongea? Watu wa Mungu, alikuwa anaweza. Sasa wewe ndugu yangu, just kwa sababu sijui ni mzuri, unavaa vizuri, una watoto, umeolewa, unafungua fungua mdomo kila jambo, yeah, Mungu anakupinga, hataki watu wa design hiyo. Yesu mwenyewe alionewa, lakini alinyenyekea. Yesu ananyenyekea. Wewe ni nani uliyezaliwa na mwanamke usinyenyekee jioni ya leo? Wewe ni nani? Wewe ni nani usinyenyekee? Mungu anawapinga wenye kiburi. Nimesema tunakwenda tu mbele za Mungu kwa uchache namna hiyo, lakini kumbuka kama Yesu aliweza kunyenyekea, tena neno la Mungu linasema alinyenyekea hata mauti ya msalaba. Yaani hakunyenyekea tu katika mambo madogo madogo, mpaka kifo bado akanyenyekea, akakubali kushuka, akakubali kutukanwa, akakubali yote. Hebu nikuulize wewe, jirani yako anapokufanyia jambo unaweza kunyenyekea na kufunga mdomo, au unasema nitawaonyesha, nitawaonyesha mimi ni nani, mimi ni kabila gani, hawanijui. Kwa sababu wewe tu ni mzawa wa kanisa hili, basi kitu kidogo kikitokea, huyu hanijui, mimi nilikuwepo tangia kuumbwa kwa misingi ya kanisa. Wewe ni nani? Wewe leo jifunze kunyenyekea, kwa sababu Bwana ana haja na wewe. Mungu wangu, jifunze kunyenyekea, na hatuwezi wenyewe mpaka tumwambie Yesu atuwezeshe. Hatuwezi kunyenyekea wenyewe mpaka Bwana atufundishe kunyenyekea. Maana tukiziangalia historia zetu zilikuwa hazituruhusu kunyenyekea watu Bwana. Ukiangalia kabila zetu wengine hazituruhusu kuwanyenyekea watu, lakini Bwana anaweza tena kubadilisha watu. Bwana anaweza kubadilisha. Kwa hiyo jioni ya leo nenda kamuombe Mungu, mwambie Mungu, mimi siwezi, siwezi, lakini mwaka huu nifundishe kunyenyekea, nifundishe kunyenyekea. Ninaomba usimame umwambie Bwana akufundishe, Bwana akufundishe kunyenyekea, ukamheshimu mume wako, ukamheshimu mke wako, ukamheshimu mkubwa na mdogo, hata ukiwa katika sehemu ya siri ambayo senior pastor hawezi kukatisha wala hawezi kuulizia habari zako, wewe uwe tu unajua kunyenyekea. Maana amini na kuambia ziko baraka katika kunyenyekea. Yesu, tufundishe. Moyo wangu, moyo wangu, ninataka kufanana nawe Yesu, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, ninataka kufanana nawe Yesu, moyo wa. Inua sauti yako, moyo wangu. Mwambie Bwana kile ambacho unataka wewe ufanane na Bwana Yesu. Yesu, moyo wangu, wangu, moyo wangu, ninataka kufanana nawe Yesu, moyo wangu, moyo wangu, oh, moyo wangu, moyo wangu, oh, kufanana nawe Yesu, moyo. Sasa unaweza kwenda mbele za Mungu alafu mwambie Mungu, shuka ndugu yangu magotini kwa Bwana, mwambie Mungu, ninataka kufanana na wewe. Kama Yesu uliweza kunyamaza ulipoonewa, haukufungua kinywa. Yesu nisaidie. Mungu nifundishe kunyenyekea kwa wakubwa na kwa wadogo, nifundishe kunyenyekea Yesu. Nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu akufinyange. Mungu afinyange kinywa chako kisiinuke kila mahali, sio utamke tamke tu kila neno. Mwambie Mungu, kinywa changu mimi ni kichafu sana, nioshe kwa kaa la moto. Mwambie moyo wangu mimi umejawa na kiburi, mama yangu, baba yangu, Uko salama. Usijione unaweza, kwa sababu unaweza kula milo mitatu, hiyo bado haitoshi. Bado Bwana anataka kukufikisha mahali ambapo anawafikishaga tu wanyenyekevu. Ndugu yangu, kuna mahali Bwana anataka akufikishe ambapo hapo hawafiki wenye kiburi. Mwambie Bwana, niondolee kiburi, niondolee kiburi na unifundishe Bwana kunyenyekea. Yesu, siwezi bila wewe. Baba, kanisa lako Baba, watoto wako wa kike na wa kiume tumesimama leo siku ya pili. Asante Bwana kwa maono mazuri ya mtumishi wako ambaye umempanda mahali hapa, hata akatuamuru kufunga kama alivyoamuru Ezra kwa watu wake. Nasi leo tumekuja, tuko kando kando ya mto Ahava. Bwana, tuko mahali hapa, tuko Keys of Christ, oh Lord, tumekuja kuomba kunyenyekea, na hii hatuwezi kufundishwa kwenye vitabu vya dunia, na hii hatuwezi kufundishwa na wazazi wetu, hii hatuwezi kufundishwa na walimu mashuleni. Tunajua hekima yako ni hekima iliyo juu sana kuliko zilizoandikwa vitabuni, kuliko wanavyotufundisha wazazi wetu. Maana wazazi wanacho kikomo, kuna miaka ikifika wazazi hawaambatani nasi, lakini wewe ni Mungu unayeambatana nasi na unatufundisha hata hivi leo. Hata hivi leo unatuamuru. Umetuona kanisa lako tulivyopungukiwa na unyenyekevu, umelitambua tatizo letu e Bwana, umetambua matatizo yetu Jehova. Ndio maana umetukumbusha jioni ya leo e Bwana, tunanyenyekea mbele zako, tunaomba uwezo, tunaomba uwezo wa kunyenyekea. E Mungu mwenye uweza, e Mungu mwenye uweza, wafundishe mabinti kunyenyekea, wafundishe mabinti kunyenyekea. E Mungu mwenye uweza, tupe uwezo wa kunyenyekea, wafundishe vijana wa kiume kunyenyekea. Bwana, kanisa lako tumetambua sisi makosa yetu kwamba yalikuwepo katika kunyenyekea, na wababa ndani ya kanisa waliacha kunyenyekea kwako Mungu, wakaacha kunyenyekea kwa wake zao, wakaacha kunyenyekea kwa watu wanaowazunguka. Hii ni vile tu kwa sababu kuna vitu vidogo vidogo tumewashinda wengine, Bwana, tukaona haitupasi kunyenyekea. Kumbe Mungu rima yeke sayete sa ripa kashatia ribobobosa, tuko tayari Bwana kupondwa pondwa na wewe jioni ya leo. Tuko tayari kunyenyekea kwako, tuko tayari Bwana kuchubuliwa kwako, tuko tayari Yesu kupondwa pondwa na wewe. Tufinyange Yesu, tuko salama mikononi mwako, kwa sababu Bwana umetukumbusha jioni ya leo. Tuko salama Bwana mikononi mwako, kama yule mtengeneza vyungu ambavyo vikiharibika haoni hasara, bali anauchukua udongo mbichi anakifinyanga tena kinakuwa chombo kipya. Ndivyo ambavyo Bwana tuko salama mikononi mwako jioni ya leo, maana Bwana tunajua tumeharibikia mikononi mwako, tumeharibikia kwenye hema yako, na we Bwana hautaruhusu tuharibike kabisa. Ndio maana leo umeturudi kwa maneno yako. Tunaomba Jehova tusamehe, tunaomba Bwana tupe uwezo wa kunyenyekea kwa watu wote, tupe uwezo wa kuanguka kwa wengine Bwana kwa ajili ya haki ya kwako. Tupe uwezo Bwana, kama iko roho inatunyemelea ili kwamba tusinyenyekee, ili kwamba tusinyenyekee, ili kwamba itukoseshe zile baraka ambazo umetuandalia. Bwana tufundishe, mwenye uweza tupe uwezo, mwenye uweza tupe uwezo. Tunajua Bwana wewe unaweza kutuwezesha. Ndio maana Bwana hatuulizi ulizi habari nyingine, tumekuja kwako na sawasawa na kitabu cha Petro ambacho kimetukumbusha kwamba tunyenyekee chini ya mkono wa Bwana ulio hodari. Ah, Yesu, mkono wako we Bwana, mkono wako ni hodari. Ndio maana Bwana tunashuka tena jioni ya leo, tunaomba tufundishe kunyenyekea.
Oh, tufundishe kunyenyekea. Wamama tumekosa mbele zako, hatujui namna ya kunyenyekea, hatujui namna ya kuja mbele zako, hatujui hata namna ya kuongea na waume zetu, hatujui hata namna ya kushawishi waume zetu, hatujui namna ya kushauri vyema waume zetu. Ni kwa sababu ile roho ya kunyenyekea haipo ndani mwetu. Leo maadamu Bwana umetukumbusha tusiwe kama tulivyokuwa jana. Hata waume zetu wa testify mbele ya macho ya watu, waseme huyu amekuwa wa tofauti siku hizi. Hata watoto wetu hawajui kunyenyekea, e Bwana, kwa sababu hawajaona unyenyekevu ndani yetu. Tufundishe mwenye uweza, tufundishe kunyenyekea. Ndio 2026 sijui tuliishije bila kunyenyekea. Ndio maana hatukufikia kilele cha baraka zetu ambazo Bwana ulikusudia tuzifikie, lakini huo wakati ni sasa, na wewe umesema tukinyenyekea unatukweza kwa wakati wako. Yesu, wakati ni sasa. Bwana, tumetambua ni leo na tumetambua ni 2026 ndio ambayo Bwana unataka kutukweza. Bwana, pale kwenye hatima, Bwana pale kwenye uzima, Bwana pale kwenye baraka, Bwana pale kwenye uweza ambapo wenye kiburi hawafikagi, pale ambapo wajeuri hawaendagi. Sisi leo tunaomba kunyenyekea ili kwamba tufike hapo Bwana ambapo wengine hawafiki, ambapo wenye kiburi hawafiki. Bwana, ninaomba Bwana, hili ni ombi letu, kanisa lako Bwana, tumekuja kitini pako leo. Hatusemi jambo jingine, saa hii hatuongei neno jingine, tunaongea kwa habari ya unyenyekevu. Oh yes, I. Oh yes, I. Yes, I. Tarikasa. Ebosa yete saya. Yesu tusaidie, Jehova tusaidie. E Mungu wetu, tunaomba uwezo, tunaomba uwezo wa kufanana na wewe katika mashutumu. Si kila neno tufungue vinywa. Bwana, tupe uwezo wa kufunga vinywa vyetu kama Yesu ulinyamaza, na bado baada tu ya kunyamaza ukanyenyekea. Leo tunaomba Roho wako aingie ndani mwetu, tunaomba roho ya unyenyekevu iumbike ndani mwetu. Rima saya rika yesaya rimo kotasa ripa pasaya, umbika Jehova ndani mwetu. Yesu, tunaomba Roho wako aumbike, aumbike, roho ingie, toa ndani mwetu ile mioyo ya vijiwe, mioyo isikiayo neno na isishituke, mioyo isikiayo maonyo na isigeuke. Bwana, tunaomba tuumbie mioyo ya nyama, mioyo iliyopondeka, mioyo iliyopondeka ndani mwetu, mioyo ambayo ikilisikiliza neno, mioyo ambayo inawaheshimu watumishi wako. E Bwana, jioni ya leo Yesu, tutendee hili, tutendee hili, Majira yaliyo kamili. Sante kwa kuitimiliza kazi yako njema, e Bwana. Sante kwa kila kinywa kilichoinuka kuomba kwako, e Bwana. Sante kwa kila nafsi, sante kwa kila masikio yanayosikia ombi hili hapa na redioni. Sante Mfalme, maana tayari umetengeneza njia ya nafsi zetu tena kupewa roho ya unyenyekevu. Ninakutukuza Jehova, maana hatupo tena kama tulivyokuwa, bali Bwana umeweka kwetu moyo wa nyama, moyo ambao utasikia neno na kugeuka, moyo ambao utawaheshimu watu wote bila kujali vyeo vyao. Sante Bwana kwa neema ya unyenyekevu ambao umeiachilia kwa watoto wako mahali hapa na popote wanaposikia. Ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai tumeomba unyenyekevu, na ndivyo tulivyopokea. Amen. Haleluya. Unaweza kusimama ukamshangilia Bwana, maana Bwana amefanya jambo jipya, maana Bwana amefanya tayari, amekupa moyo wa unyenyekevu. Ni wewe tu kuyalinda hayo mafuta, ni wewe tu kulinda kazi njema Bwana aliyoifanya leo. Tayari amekwisha kutengeneza. Ninampenda Yesu, anasikia kuomba kwetu. Asante Bwana Yesu.
Mpe Bwana makofi mengi ya shukrani kwa roho ya unyenyekevu. Yule aliyeingiziwa roho ya unyenyekevu apige makofi mengi ya unyenyekevu. Aliyeingiziwa roho ya unyenyekevu amshangilie Bwana wa unyenyekevu. Haleluya! Aliyeingiziwa roho ya unyenyekevu apige kelele ameni kwa Bwana. Ameni kwa Bwana. Ameni kwa Bwana. Ameni kwa Bwana. Sijasikia ameni yako. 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 Haleluya! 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 Bwana amekuita kwenye unyenyekevu mwaka huu, kwa sababu mwaka huu wenye kiburi watashushwa kwa viwango ambavyo hujawahi kuona. Nasema watashushwa kwa viwango ambavyo hujawahi kuona. Wenye kiburi watashushwa katika jina la Yesu Kristo, sawa sawa na neno la Bwana. Haleluya! Mpe Mungu tena makofi mengi. Tunamshukuru sana kwa ajili ya unyenyekevu, na tumejivika unyenyekevu kama vazi. Tunamshukuru Mungu wetu. Naomba uketi. Tunashukuru Mungu kwa ajili ya wale ambao mnaendelea kufuatilia maombi haya, mfungo huu wa Ezra siku ya pili. Mungu awabariki popote pale mlipo, mko njiani, mko nyumbani, mko kazini, unatufuatilia online au unatufuatilia kwa nje ya online, lakini unatusikia kutoka distance yote uliopo. Mungu akubariki sana, na hayo ndiyo Mungu anayafanya, ni matengenezo ya kweli kwa ajili ya wale watu Mungu amekusudia kubadilisha hali zao. Haleluya! Ni matengenezo kwa ajili ya wale watu ambao Mungu amekusudia kuwabariki. Sema amen. Wewe ndio umekusudiwa. Haleluya! Mungu amekukusudia, ndio maana anakutengeneza. Haleluya, haleluya, haleluya. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya maombi hayo. Naomba uchukue sadaka yako, sadaka yako kwa ajili ya kukamilisha maombi yetu siku ya leo. Maombi yetu siku ya leo. Kesho ni siku ya tatu saa 10 kamili, usikose. Mambo ya kila siku unaona inakuwa tofauti. Ni Mungu wa tofauti, ni Mungu wa tofauti. Haleluya. Kesho ni siku yetu ya tatu, siku ya Ijumaa. Uwe tayari saa 10:30, uhakikishe kwamba umefika mahali hapa. Na wale wanaofuatilia online ni saa 11 kamili. Wale wanaokuja mahali hapa kanisani kando ya mto Ahava, haleluya, haleluya, haleluya. Basi hapo penye mto Ahava, basi unafika saa 10:30. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya sadaka hii tumeshika, na kwa ajili ya sadaka hii tunaleta kwako. Tunaomba itakase sadaka hii, tunaomba ipokee. Tunaitoa kwa imani ya kwamba Bwana, yale tumeyaomba umeyasikia, na yale umesikia umeyatenda, nasi tutayaona yatathibitika kwetu, katika jina lenye uweza la Yesu Kristo. Wote tuseme amen. Leta sadaka yako kwa Bwana.
Kushuhudia kile Mungu ametenda kupitia maombi haya au mfungo huu wa Ezra, uwe tayari kushuhudia. Na Jumapili itakuwa ni Jumapili ya shukrani kanisani hapa, itakuwa ni Jumapili ya shukrani. Jiandae kwa ajili ya sadaka yako nzuri ya shukrani, na tutamshukuru Mungu zaidi kwa sababu ya mfungo huu ambao Bwana ameleta na kazi nyingi anazozifanya. Kwa hiyo jiandae kwa ajili ya sadaka ya shukrani siku ya Jumapili katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya, haleluya. Naomba usimame, naomba usimame. Mwambie, fungua kinywa chako, mwambie Mungu asante kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa kutupa neema ya kuomba. Asante kwa ajili ya Roho Mtakatifu ambaye ametusaidia kuomba. Asante kwa ajili ya lile neno ambalo Bwana umelituma kwetu, na hilo neno ndilo ambalo Bwana unaliangalia kulitimiza. Lile neno ambalo tumelitumia kuomba ndilo neno ambalo Bwana unaliangalia na ndilo neno utakalolitimiza kwetu. Nasi tunakushukuru kwa lile neno ambalo umelituma kupitia maombi haya tuliyoyaleta mbele zako. Tunakupa sifa, tunakupa utukufu, tunakupa heshima katika jina la Yesu Kristo. Tumemshukuru Mungu wetu. Amen. Mpe Mungu makofi ya shukrani, mpe Mungu makofi ya shukrani. Asante Yesu, asante Yesu, asante Baba. Basi siku yetu ya pili ndio inafika mahali hapa, tunafika mwisho. Wale wanaotufuatia online umebarikiwa sana, na kesho tena usiache kuendelea kupokea haya mambo mengi mazuri ambayo Mungu wetu ameandaa kwa ajili yetu. Ni mwanzo wa mwaka, tunaweka msingi mzuri kwa ajili ya kupandisha yale mambo mema makubwa ya ajabu ambayo Bwana ameyakusudia kwa ajili yetu. Ukiri wetu, tunaamini katika jina la Yesu Kristo tumetiwa muhuri wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hatuibiwi, hatuharibiwi, hatuuawi. Amen. Ikawe kwetu sawa sana ukiri wetu wa imani katika jina la Yesu Kristo. Msimamo wetu wa imani katika jina la Yesu Kristo, tuko salama na tutaendelea kuwa salama. Tutakuwa, tutaongezeka, tutajaa kwa amani. Amen. Ikawe kwetu sawa sana msimamo wetu wa imani katika jina la Yesu Kristo. Kwa imani tutasurvive, tuta overcome, tutatia mizizi chini, tutazaa matunda juu kila mwezi matunda yake katika jina la Yesu Kristo. Wote tuseme amen. Mpe Baba makofi mengi, mpe Baba makofi mengi, mpe Baba makofi mengi, mpe Baba yetu wa mbinguni makofi. Endelea kumpigia makofi, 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 makofi kwa Mungu Baba, makofi kwa Baba yetu aliye Mungu wa kweli na wa haki, anayetupa neema na mema yake. Asante sana kwa ajili ya ulinzi. Mwisho tunasema kisasi ni kwa Bwana. Roho yoyote ya kisasi itakayoinuka kinyume nasi kwa sababu ya kazi hii njema, kazi hii ya ajabu ya mfungo wa Ezra ambayo Mungu anaendelea kuitenda kwenye maisha yetu na watu wetu na maeneo yetu, hiyo kisasi Bwana atashughulika nayo, na Bwana atateta nayo, na Bwana atapigana na visasi vyote na havitakupata katika jina la Yesu Kristo. Amen. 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 Piga makofi ya imani tena kwa Bwana. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Asanteni sana, asanteni.